Mbona vyote viko fresh tu. Sema Rwanda tu nimefika pale nikakutana na ile arena ya Rwanda da. Ikanyongonyesha, lakini namuamini rais yangu, naamini serikali yangu ya awamu ya tano. Tunaiomba wenzetu wa Rwanda washapata arena. Naamini katika East Africa ile ndio arena ya kwanza. Sasa mimi nimezunguka sehemu tofauti tofauti. Ile ndio arena ya kwanza, arena kali kweli kweli bro. Tukaingia mimi na meneja yangu tukashangaa, tukasema da, siku tukipata bongo hili tunajaza mara. Unajua? So tunaiomba serikali, tuamini wako katika mipango. Wakati nawauliza pale walisema wametumia miezi 6 tu kujenga ile arena. Kwa sisi tunaweza, kwa Mwenyezi Mungu atusaidie, azidi kumpa nguvu rais wetu, azidi kumpa moyo wa kujituma, moyo wa kupata watendaji wazuri, atujenge arena na sisi mwakani tujivunie. Nafikiri tu labda ni ratiba tu, na kwenye kukamilisha vitu vikae sawa. Mimi nikipewa uwanja mimi najenga arena bro. Anajenga bro. Si wanajenga hapa, anatengeneza bilioni ngapi sijui 4 3. Tunajenga tu, baridi tu.
Okay, Diamond.
Sijajua kwenye uongozi, nadhani labda kuna masuala labda mambo ya visa, kwa sababu hata Mose Iyobo pia sikuweza kwenda naye. Bajuni anatakiwa kwenda pia, mimi nilienda dansa moja tu. Kulibidi nitafute tena madansa kule wengine kuwalipa kuja kuwafunza wale madansa, mimi nilifundishana nao siku moja tu, yani masaa kadhaa tu. Tukatumia experience tu. So wakati mwingine mambo ya visa yanakuwa yanatokea. Ndio hivyo, tukipata tunaenda, tukikosa lakini tunaamini show zinazofuata labda mimi na madancers wangu na timu yote kila anatakiwa kuwepo atakuwepo.